Jina langu naitwa Dr. Gina Francis Makwabe, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, pia daktari bingwa wa magonjwa ya figo. Nimekuja hapa Nkinga kwa sababu ya moja kubwa ambayo ni kufanya uchunguzi wa afya za wananchi au tunaita medical camp. Hapa tumekuja kutoka Dar es Salaam, kutoka shirika la Africa Healthcare Network ili kushirikiana na hospitali ya Nkinga kuweza kufanikisha shughuli hii. Na katika zoezi hili tunapima magonjwa kama presha, kisukari, uzito na urefu, pamoja na haja ndogo au mkojo, kuangalia kama kuna viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba figo imeharibika au kuna matatizo mengine yoyote yanayohusiana na kisukari na presha. Na ni zoezi ambalo tumelifanya kwa siku mbili na limeenda vizuri sana. Katika siku hizi mbili tumeweza kupima watu zaidi ya 250, na katika watu hao 250 tumeweza kugundua watu mbalimbali ambao wana magonjwa, wengine ambao walikuwa hawajitambui kwa wana magonjwa ya kisukari na pressure, na wengine walikuwa wanajitambua lakini walikuwa control yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo tumeweza kupata karibia asilimia kama 20 hadi 22 ya watu wote tuliowapima, tumekuta wana matatizo aidha ya kisukari au pressure. Na baadhi ya wagonjwa hao tumekuta wana matatizo katika viashiria katika mkojo au haja ndogo ambavyo vitasaidia, ambavyo vitatufanya tuweze kufanya uchunguzi zaidi kuangalia kama wana matatizo mengine yanayohusiana na figo. Ni muhimu tukafanya uchunguzi kuangalia kama kuna tatizo la figo, kwa sababu ugonjwa wa figo upo, lakini uelewa wa kwa miongoni mwa wagonjwa na watu wengine ni mdogo. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo makusudi kabisa ili tuweze kuchunguza kwa watu hao ambao wana matatizo ya kisukari na pressure, je, wana matatizo pia ya figo? Kwa sababu duniani kote kitu ambacho kinaongoza kwa kusababisha ugonjwa wa figo, figo kushindwa kufanya kazi, ni tatizo la kisukari na pressure. Kwa maana hiyo ndio maana tumeamua kusema kwamba tuchunguze katika mkojo au haja ndogo kuona kama kuna viashiria vyovyote vya tatizo la figo. Hawa wagonjwa tutaendelea kuwafuatilia, tutawapima zaidi kuangalia, kupima ultrasound pamoja na damu, kuangalia ni kiasi gani figo kama zimeathirika au hazijaathirika, na kama zimeathirika ni kwa kiasi gani, na baadaye tuweze kuwapatia matibabu ambayo ni sahihi. Ningependa pia kuwakumbusha na kuwataarifu wananchi wote wanao toka maeneo ya Nkinga na jirani kama Nzega, Tabora, Igunga na maeneo ya karibu Shinyanga na sehemu zote kwamba kwa sasa hospitali ya Nkinga ina huduma za usafishaji damu au dialysis. Hii ni huduma muhimu sana na hiki kitengo kimeanzishwa hivi karibuni na ni cha kisasa kabisa, na tunatoa huduma hizi kwa wagonjwa wote. Kwa hiyo tunaweza kutoa hizi huduma kwa wagonjwa wote ambao tayari figo zao zimeshindwa kufanya kazi aidha kwa ghafla au chronic. Kwa hiyo hawa wagonjwa namna hiyo wote wanapokelewa hapa Nkinga, na tuna wataalamu wa kisasa wazuri kabisa, wahudumu wazuri wa afya ambao wanaweza kuwahudumia ili waweze wagonjwa wote wanaohitaji kufanyiwa dialysis.
Naitwa Neema Isaac, ni kuja kupima kucheki afya yangu, sukari, presha, figo. Kwa kweli nashukuru, naziona ni huduma nzuri, wanakujali ili kujua afya zetu zaidi, ni nzuri kwa kweli. Naambia wajitokeze kwa wingi kuja kujua afya zao kwa undani zaidi. Nawakaribisha na wengine.
Kwa majina anaitwa Margaret Samba Daudi, ni dialysis nurse katika hospitali ya rufaa Nkinga ikishirikiana na African Healthcare Network ambayo imeinvest hapa Nkinga kwa ajili ya mashine za kusafishia damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo.
Katika uniti yetu au kitengo chetu cha usafishaji wa damu tuna vyumba tofauti tofauti. Tukiingia pale mlangoni tunakuja mpaka hapo kuna viti au waiting area, sehemu ya kupumzikia wagonjwa, lakini mkono wa kushoto kuna reception au chumba cha mapokezi. Baada ya hapo, chumba kinachofuata ni storage au store kwa ajili ya kuhifadhi vifaa vyetu vya dialysis. Tunafuatia na room nyingine inaitwa RO reverse osmosis room, chumba cha utakasaji wa maji yanayotumika dialysis. Chumba kinachofuata ni chumba cha daktari au consultation room kwa ajili ya kuwaona wagonjwa wake wa figo wanapokuwa wamekuja kwa ajili ya dialysis. Tukitoka hapo, kuna sehemu tunafika, kuna mark au alama nyekundu ambapo inatulazimu tubadilishe viatu vyetu kwa ajili ya kuingia ndani. Baada ya kubadilisha viatu, wagonjwa wetu kabla hajaingia kwenye mashine na baada ya kutoka kwenye mashine huwa tunawapima uzito. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo kuna mashine ya kupimia uzito mgonjwa kabla hajaingia kwenye mashine, ili tuweze kujua sasa mgonjwa wetu dialysis iliyopita alitoka na uzito kiasi gani au alikuwa na kiasi gani, lakini kutokana na uzito wake na urefu wake tunamkadiria au na daktari ametarajia uzito wake uweje kwa ajili ya kupunguza maji na sumu ya vilivyozidi mwilini. Kuna room namba 1 ambao ni general dialysis room. Hichi tunatumika kusafishia wagonjwa wa figo ambao hawana matatizo mengine au shida nyingine ambukizi au magonjwa mengine ambukizi. Mgonjwa anapotoka kwenye uzito ataingia moja kwa moja kwenye kitanda kilichoandaliwa na mashine ili aweze kuanza usafishaji wa damu kwa muda wa masaa 4. Anapomaliza masaa yake 4 atatoka mgonjwa kwenye kitanda, atashuka, lakini akiwa tayari ameshapima pressure. Tunaangalia pressure inaweza kumruhusu kutoka au haimruhusu kutoka. Kama inamruhusu kutoka mgonjwa kitandani, atashuka, atarudi tena kwenye mizani ya uzito, atapima uzito. Tunafanya hivyo kumaanisha kwamba aliingia na uzito kadhaa, akatoka na uzito kadhaa. Tunajua sasa, je, yale maji au kwa kitaalam tunaita UF tumetoa kiasi gani na mgonjwa wetu anaendeleaje. Na yeye pia anakuwa anajua sasa, nilikaa kwenye mashine, mashine imenisafisha damu, imetoa sumu na maji ya ziada. Sumu imetoka kiasi gani au nimefikia lengo lipi? Target ambayo tunaweka kwenye mashine inakuwepo constant. Target ya usafishaji wa damu kwa kutoa sumu, lakini na maji pia nitayaseti kutokana na uzito wake aliokuja nao kwa hiyo siku. Anapopima uzito tunajua sasa ile target ya uzito ya maji nilokuwa nimeweka kwenye mashine imefikia au imetoka na mgonjwa wangu anaendeleaje. Pia kuna room namba 2 au room namba 2. Chumba namba 2 nacho ni chumba cha usafishaji wa damu kwa wagonjwa wa figo lakini wenye shida za magonjwa mengine ambukizi. Kwa hiyo tunaita kwa kitaalamu isolation room, kwa ajili ya kusaidia sasa wagonjwa wengine wasiweze kupata hayo magonjwa, na sisi tunakuwa tunahusika sana na damu. Yaani humu sana damu ndio inakuwa inafanya, yani sana shughuli kubwa ni damu. Hasa damu ikigusana na damu nyingine tu kidogo, umeshamletea infection mwingine, umeshasambaza magonjwa mengine kwa mgonjwa mwingine, alikuja na shida ya figo, anaondoka na ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tunaepusha kwa njia hiyo ili wagonjwa wetu waendelee kubaki salama na waendelee kuwa na afya njema. Pia kuna chumba namba 3 au room namba 3, nacho pia ni isolation. Tunawatenga wagonjwa wetu wa shida ya figo, lakini anakuwa na shida nyingine ambayo itaambukiza kwa haraka zaidi kuliko walioko chumba namba 2 au room namba 2. Lakini mashine zote zinafanya kazi moja ya kusafisha damu kwa mgonjwa mwenye shida ya figo akisaidiwa na figo ya nje. Pia tuna sluice room. Sluice room yenyewe tunatumia kuhifadhi vifaa vyetu vya usafi, lakini pia kusafishia vifaa vyetu vingine, kwa sababu kule tunasafisha, labda tunafua hizi viatu tunavyovaa huku ndani, tunavisafishia kule na kuhifadhi vifaa vya usafi kwa ujumla. Kwa ushauri, nawakaribisha watu wote wenye matatizo kama hawa ya figo au wenye dalili zozote ambazo zinaweza kuwapelekea kupata shida ya figo kama vile pressure, sukari na dalili zingine mbalimbali, waje kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Lakini ambaye yuko tayari amepatikana na shida hiyo anaweza kufika hapa kwa ajili ya kufanyiwa usafishaji wa damu na akaendelea vizuri na afya yake ikawa ni njema kabisa. Nawakaribisha watu wa sehemu mbalimbali kutoka hapa kijiji cha Nkinga, walioko Nzega, walioko Igunga, walioko Tabora na vijiji vilivyopo karibu na hapa au hata mikoa ya jirani. Tunawakaribisha kwa sababu huduma hii inatolewa sasa Nkinga Kwa usahihi na ukamilifu kwa kufuata elimu ya afya jinsi inavyotakiwa. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Koktona John Rubenge, ni dialysis nurse katika hospitali ya rufaa ya Nkinga iliyopo mkoani Tabora. Hii ndio mashine yetu ya kusafishia figo, ambapo tunakuwa na figo bandia ambayo ndio hii hapa. Hii figo yetu bandia ndio inatumika, inafanya kazi kama figo iliyopo mwilini, ambapo inakuwa inashirikiana na vifaa vyenzake. Kuna kitu hapa tunakiita ni acid, inachanganyikana na maji pure water ambayo tunaitengeneza kwenye mitungi, halafu inachanganyikana na kitu kinaitwa bicarbonate. Ikichanganyikana kwa mchanganyiko wa vitu vitatu, bicarbonate, acid na pure water, inatengeneza kitu kinaitwa dialysate. Hiyo dialysate inaingia kwenye hii figo bandia, alafu na hizi ni pipe au tube ambapo tunaziunganisha kwa mgonjwa kupitia mirija iliyounganishwa mwilini. Inavuta damu. Kuna mrija mmoja unavuta damu kutoka kwa mgonjwa unaingia sasa kwenye hii figo bandia, ambayo ile damu inakuwa ni chafu, inakaa hapa. Ikishaingia kwenye hii figo bandia inachanganyikana na ile dialysate. Ile dialysate inafanya kazi ya kufyonza yale maji yaliyozidi mwilini pamoja na sumu zilizoko mwilini. Zikishafyonzwa, ile damu safi inarudi pia na pipe moja ni ya blue ambayo inapeleka damu safi inarudi kwa mgonjwa. Mgonjwa anakaa kwenye mashine ndani ya masaa 4. Yakishaisha, tunajua kwamba sumu na maji yale yaliyozidi yanakuwa yameisha yote mwilini. Hapo tunampima mgonjwa pressure kuhakikisha kama pressure yake iko sawa. Mgonjwa wetu akishatoka kwenye mashine, tunampima uzito, anaenda nyumbani kwao, anaendelea shughuli zake za kawaida. Kama ni mgonjwa kama alikuwa amelazwa wodini, atarudi wodini kuendelea na matibabu mengine. Tunawakaribisha sana katika kitengo chetu cha dialysis. Karibuni wagonjwa wote, karibuni sana.